Mambo ya ujanja ujanja hayapo. Hizi serikali zinategemeana, na serikali ni chombo kimoja ambacho kinakaa pamoja kujadili masuala ya nchi kwenda pamoja. Kwa hiyo hizi mambo ya Polepole ya uongo huu hayapo. Kwa nini yeye akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa saba kwa ukubwa katika Chama cha Mapinduzi, kwa nini asingeshawishi hiyo katiba anaitaka ingekuwa hivyo anavyoitaka yeye? Kwa nini kipindi kile yeye akiwa serikalini hakufanya hayo anayazungumza leo? Kwa anazungumza leo kwa malengo yao. Unajua hao watu wana malengo yao na wana malengo mapana sana. Hao watu wanaokutana huko Canada huko, yaani wana malengo mapana. Lengo ni kuleta porojo, ujue wewe bunge halitakiwi kuingiliwa. Usiingilie nini bunge? Bunge halitakiwi kuingiliwa na nani? Na nani analiingilia bunge? Bunge lina masuala yake ya kutunga sheria. Sasa kutunga sheria ndio hizo sheria wanatakiwa kishatunga zipelekwe kwa rais asaini. Kuna shida gani? Mnataka msiingiliwe kwenye nini? Msiingiliwe kupanga budget ambayo waziri wa fedha ndiye anakuja na zile budget, ndiye anakuja na column ya budget. Mnajua budget hii ni shilingi kadhaa, ni trilioni kadhaa, anayokuja nayo ni waziri wa fedha. Kazi yenu bunge ni kupitisha au na kuangalia vile vifungu ambavyo vimekosewa kuviweka sawa. Kuna nini kipya? Hiyo ndio maana ya serikali. Serikali hakuna entity mpya ambayo eti kuna rais anaongea, spika wa bunge anaongea la kwake, ule jaji mkuu anaongea. Sasa nini maana ya mkuu wa nchi? Ndio maana kuna mtu anaitwa mkuu wa nchi, ni mmoja tu. Mkuu wa nchi manake Watanzania wote na vyombo vyote, viwe NGOs, ziwe dini, ziwe ni mtu mmoja tu ndio mkuu wa nchi hii, haipo mwingine, na ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo yeye anatakiwa aone namna gani taifa lake linaenda, na anahitaji kutulinda Watanzania kwa gharama yoyote ile. Na ndio maana mimi napongeza vyombo vyetu vya ulinzi hivi muda wote, kwa sababu kwanza ni vyombo vilivyojaa watu weledi sana. Wanapoona mambo hayaendi wanachukua hatua stahiki. Na ndio maana hata huyu anayepiga porojo huyu hayupo nchini hapa, yuko Canada. Na ninyi waandishi wa habari, leo si unanirekodi hapa? Leo si unanirekodi hapa? Nenda ukasikilize hii clip kama ina mawimbi. Hii clip na nirekodi utasikia mawimbi. Ni kwa sababu gani? Niko nchini. Frequent zinazosoma ni za Tanzania. Yule Polepole msikilize, hata anayempigia simu ni mawimbi, kwa sababu frequency zinazosoma ni za nje. Yeye adanganya tu, alisharekodi mapicha, niko hapa ni wapi, posta sijui wapi, uongo mtupu.
Yuko Morogoro
Yuko Morogoro, uongo mtupu. Frequency hivi nyewe waandishi wa habari si mmesoma bana?
kabisa.
Nendeni mumwangalie zile frequency. Zina nini? Zina mtegeo tegeo. Unaona inayumba. Kama yuko, kama kuna nini ile mwangwi. Kama kuna mwangwi. Sasa ule mwangwi ni nje ya nchi. Zile frequency zinatoka nje ya nchi zinakuja kuingia kwenye nini? Kwenye nani yetu main ya hapa Tanzania. Kwa hiyo yale mawimbi yakitoka nje yanapopiga pale ni mwangwi. Lakini yeye ya kwangu yeye naongea na wewe. Na media yako hii ya kawaida. Tunaongea, utasikia vizuri kabisa. Hamna mwangwi kwa sababu tunazungumzia frequency zinaenda moja kwa moja kwenye masafa yetu. Polepole anazungumza amejiweka mwenyewe. Amejiwekaje?
Yaani mgombea amejiweka mwenyewe.
Wakati ibara ya 37 nimekuambia namna ambavyo mchakato umempata sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwamba ilitokea ajali, rais alifariki dunia. Maana ibara ya 37 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunaitumia mpaka leo, ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 imezungumza wazi ikitokea. Sasa Polepole anapozungumza, naomba nikusomee katiba ya CCM. Naomba nikusomee katiba ya CCM na muipeleke waelewe wazi nini ambacho katiba ya CCM inavyosema. Sasa mwambieni Polepole huyo mropokaji huyo muhuni, katiba ya CCM ibara 100 ibara ndogo ya pili inatamka kwamba mkutano mkuu wa CCM taifa utakuwa ndio kikao kikuu kupita vyote. Sio tunaelewana hapo? Naomba tuelewe, nianze ibara ya 100, pelekeni hiyo. Sio utaipitishaje hiyo ione. Ibara ndogo ya pili inatamka kwamba mkutano mkuu, nasoma hapa, wa CCM taifa utakuwa ndio kikao kikuu kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho.
Hivi maana ya madaraka ya mwisho tunaelewana, lakini yani ndio kitakuwa kikao kikubwa cha mwisho chenye madaraka ya mwisho, ndio kitaamua yote.
Madaraka kubwa ambayo kitaamua yote.
Brother, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye mkutano mkuu mkubwa kuliko vyama vyote. Chama cha Mapinduzi ndio chama na taasisi yenye mkutano mkubwa kuliko taasisi zote. Ukienda mipira huko, ukienda vyama vya michezo, ukienda vyama vya siasa, CCM ina wajumbe wa mkutano mkuu taifa 1934. Sasa unataka kuniambia wajumbe 1934 walichokiamua hawana akili, Polepole ndio ana akili? Unajua that guy is crazy. Yaani huyo jamaa ni mwewe. Brother. Yani wajumbe wa mkutano mkuu 1934 wamekutana Dodoma mwezi wa kwanza. Wamekaa wakamwambia Dr. Samia, mwenyekiti wetu, sisi tumetoka mikoani, kwa miradi uliyoitekeleza, shule mpya, dispensary mpya, vituo vya afya vipya, miradi ya maji uliyoiweka vijijini huko, leo pembejeo za kilimo, madawa ya wakulima, sisi kama mkutano, kikao cha mwisho chenye mamlaka ya mwisho, chenye madaraka ya mwisho, kikasema tunakuteua leo. Sasa mchakato gani Polepole anataka? Maana yake nilikwambia siku moja kwamba mule ndani ukishaona mkutano mkuu, maana yake kamati kuu imo ndani, sekretarieti ya chama taifa ipo ndani, halmashauri kuu iko ndani. Maana yake vikao vyote vinavyotamalaki ndani ya CCM ambavyo vimekasimiwa madaraka na mkutano mkuu vimo ndani mule. Na ndio maana unaona mkutano uliahirishwa. Maana yake ilikuwa ni kama watu hawaelewi. Kwa sababu hata wangempitisha mwezi wa 5 ni huyo huyo, wangempitisha mwezi wa 8 ni huyo huyo, lakini wamempitisha ili kutoa mwanya wa kuandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ilikuwa tarehe 19, 18, 19 mwezi wa kwanza kama sikosei, wakampitisha kwa kishindo 100%. Walipompitisha Dr. Samia akaja na jina la mgombea mwenza, na walipitisha na upande wa Zanzibar, walipitisha wote, wakasema ninyi mmekuwa chachu ya maendeleo huko vijijini. Manake sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM tunatoka vijijini. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM tunakaa na wajumbe wa chini wa CCM, lakini tunakaa na Watanzania wa kawaida, ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Wametutuma, wamesema hivi, tukupitishe ili uandike ilani kama umeweza kumaliza miradi mikubwa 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 nchi hii, hautashindwa kumaliza hii miradi ya TARURA, hautashindwa kumaliza hii miradi ya maji. Kwa wakampitisha pale Dr. Samia kwa kura 1934 zote, na akaleta mgombea mwenza. Sasa ajiulize hivi, hawa wajumbe wa mkutano mkuu wamekaa miezi 4 wamerudi tena kufanya mkutano mkuu, wangekuwa basi wanaona walikosea, si wangesema? Kwa sababu wao ndio mkutano wa mwisho. Hata leo wakisema wanamuita Dr. Samia anaenda, wakisema mkutano mkuu ule wanasema ndio kikao cha mwisho cha Chama cha Mapinduzi kutoa maamuzi ya mwisho.
Anakuambia kwamba kama chama akiangalia namna ambavyo uchaguzi upo na chama, kwamba kama kuna afya fulani inakosekana kuelekea uchaguzi, hasa katika Chama cha Mapinduzi, anakuambia kwamba chama kinakosa afya. Baada ya miaka 10 watu wanataka kuona mgombea mpya ili kukipa afya chama, sura mpya. Kwambia kwamba kwa kipindi hichi ambavyo wagombea wanakwenda kugombea katika nafasi mbalimbali katika kiti cha urais, angepatikana mtu mpya basi nchi ingeripuka kuona mtu mpya anaingia kuliko wale ambao walishazoeleka katika nafasi mbalimbali kwenda tena kuchukua nafasi hiyo.
Hata Dr. Samia ni mpya kwa sababu hajamaliza kipindi cha miaka 10. Bado ana miaka 4, amekamilisha miaka 4, anakamilisha 5 ili iwe 9. Yule ni mpya. Alafu pili, kama anamtaka mpya maana yake huyo ni mtu atoke nje na CCM. Sasa haiwezekani kwa sababu kuanzia Nyerere, rais wa awamu ya kwanza, alitoka ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia TANU. TANU na SP viliungana, unakumbuka. Kwa hiyo TANU ile ni CCM. Kwa hiyo alitoka mule mule ndani. Mzee Mwinyi alikuwa mmoja wa mawaziri wa serikali za Tanzania hizi na ameenda kuwa rais wa Zanzibar kidogo na amekuwa waziri.
Sawa, baadaye akawa rais.
Anataka chama kilipuke, mtu mpya aingie, akwambia kama hii hapa haina kama amshamsha
Amsha nini? CCM anatoa mgombea wake ndani. Na ndio maana sisi ambacho tulichokishangaa hata sisi wenyewe ni huu upya wa rais aliyefariki dunia, Mungu amrehemu Dr. John Pombe Magufuli, kutuletea watu wapya wahuni wakina Polepole. CCM huwa haichukui watu barabarani hawa, hawahuni hawa. Na ndio maana CCM inalea. Na Dr. Samia amelelewa, akaleleka. Amekaa kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar miaka 10 na amekuwa waziri Zanzibar miaka 10. Ametoka kuwa waziri Zanzibar akaja Bunge la Jamhuri ya Muungano, amekaa hapa akawa waziri wa Muungano. Amekuwa waziri wa Muungano kwa muda wa miaka kadhaa. Baadaye akaenda kuwa kwenye Bunge la Katiba kama naibu spika wa Bunge la Katiba. Leo akaandaa mchakato. Ametoka hapo amekuwa makamo wa rais wa Dr. John Pombe Magufuli. Manake amelelewa akaleleka huyu. Sasa hivi tunamhitaji amalizie kipindi chake cha awamu ya pili, then mwaka 2030 Mungu akisaidia tutaenda kukutana na wagombea wa CCM wengine wapya ambao tutawakuta Dodoma.
ambao Polepole anawataka yeye.
Hao watakuja. Bado ni 2030, sio kipindi hiki. Kumbe ni upya huu anautaka. Yaani lazima awe mwana CCM. Na Dr. Samia ni mwana CCM na yeye ni mgombea mpya kwa sababu baada ya Jakaya Mrisho Kikwete 10 years alikuja Magufuli, Mungu ampumzishe kwa amani, amekuja Dr. Samia anamalizia kipindi chake. Dr. Samia ni mgombea mpya ndani ya CCM na ndio anamalizia kipindi chake. Kwa hiyo Polepole kama anamhitaji mtu wake ndani ya CCM, asubiri Dr. Samia atamalaki katiba ilivyotamka na ndio inavyomtaka, na ndio maana nikasema huyu ni mwanamke lakini anaongoza serikali ya kiume, na acha amalize mwaka 2030 tutakutana akina Polepole kama ana mtu wake ndani. Lakini kama ana mtu ndani maana yake ni hawa hawa wana CCM, hawa baraza la mawaziri, hawa hawa, hamna mwingine atayetoka nje ya system. Hamna mtu atayetoka nje ya system ndugu yangu. Haipo. Kuanzia kipindi cha Nyerere mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyetoka nje ya system. Yaani mtafute mtu mpya. Vyama vya upinzani vinahitaji mtu mpya. Maana yake ukienda vyama vya upinzani labda ambaye alikuwa wa kwao waliomkuza alikuwa huyu Muhaini tu. Lakini Lowassa ni mtu mpya. Alitoka CCM akaenda kule, alivyokurosi akageuzia gia angani. Sasa hivi unaona ACT Wazalendo Mpina ametoka huku ameenda amemteua, yani ndani ya masaa 24 wamemteua. Kwa hiyo kama anataka watu wapya hivyo CCM hatuna. CCM tutamkuza mtu wetu na atakuwa waziri. Akitoka kuwa waziri atafika paka kileleni. Ataenda Dodoma, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM watamchagua baada ya majina yale kupitishwa na mwenyekiti kutoka kwenye mchakato wa wengi mpaka yatakayobaki mangapi wanaona yanafaa watayapeleka kule ndani, wajumbe wa mkutano mkuu watachagua kama waliomchagua Magufuli. Kwa hiyo mchakato hausubiri 2030. Ukifika aje na mtu wake, wala hamna shida, lakini nje uongo. Atampata ndani ya Chama cha Mapinduzi.